Zangu wapenzi watazamaji, karibuni tena katika kipindi chenu cha Goodwill na Jamii na Jamii na Jamii. Goodwill na Jamii. Goodwill na Jamii.
Pia kama kujitolea, na ukasema kwamba tunapokuwa na moyo wa kujitolea kutoka tunapokuwa mdogo, hata taifa linalokuja litakuwa kuna watu ambao wanaweza kuwasaidia watu wengine.
Makofi jamani.
Mungu alituumba sisi tuishi hapa duniani, alituumba tuishi daima, na kuna maisha, tunaishi kwa maisha matatu ya hapa juu ya ardhi, chini ya ardhi na maisha ya milele.
Sawa. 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 Okay.
Na unasema pia Mungu alituumba na ufahamu.
Sawa.
Hata kama ukisoma Biblia ukifanya tendo baya unajua hili ni baya.
Sawa.
Na umesema pia ni tunatakiwa tujitolee na kutoa uwezo wetu kufanya jambo fulani bila kutegemea malipo.
Sawa.
Na pia ulisema hata zile nguo ambazo sisi tumezichoka tukizileta hapa ni mpya.
Sawa. Sawa. Asante. Makofi.
Kwa kidogo. Kile kidogo unachokiona wewe kwa Mwenyezi Mungu ni kikubwa sana utakapompa mwenzako. Kwa hiyo wanangu, tujifunze kuwasaidia wale ambao hawana uwezo, hata kwa kidogo. Usikione kuwa ni kidogo, unatakiwa kumsaidia mwenzako kwa kila hali. Tumeelewana wanangu? Tumeumbwa kwa sababu ya kusaidiana. Tumeumbwa kwa sababu ya kufanyaje? Alo nacho amsaidia asiokuwa nacho. Na yule ambaye hata hana, si lazima akampe kitu. Hata kama kumwoshea chombo, pia ile ni msaada amempa. Tumeelewana wanangu? Tunatakiwa tuishi kufanyaje? Na kupendana. Kwa sababu hutoweza kumsaidia mwenzako kama nafsi yako haina upendo. Upendo ni kitu kikubwa sana katika maisha yetu ya hapa duniani. Kama huna upendo mwanangu, hutoweza kumsaidia mtu yoyote. Kwa hiyo katika maisha yako unatakiwa uishi kwa upendo, kwa sababu utakapokuwa na upendo utakuwa na uwezo wa kumsaidia mtu yoyote yule. Roho iliyokuwa na upendo basi ndani yake lazima iwe na huruma, na huruma lazima itazaa msaada. Uongo kweli wanangu? Asanteni.